يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول شيخ الإسلام الإمام محمد عبد الوهاب رحمه الله: اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. الأولى العلم، وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى فيه. والدليل قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال الشافعي رحمه الله: لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. وقال البخاري رحمه الله: باب العلم قبل القول والعمل. والدليل قوله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك، فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. المؤلف رحمه الله ameanza hichi kitabu kwa kueleza masail arba'atu masail kama tamhid li thalath masail ambayo kwamba itakayokuja. Yani hichi kitabu tunasoma Al usuul Ath-Thalatha. Kabla hizi Al usuul Ath-Thalatha ameanza na muqaddima, kama kutayarisha wewe, kukwambia kuna masail fulani lazima kwanza uyajue, uelewe hukumu yake, kisha ndo aanze kukuelezea Al usuul Ath-Thalatha. Hichi kitabu Al usuul Ath-Thalatha vile vile chaitwa Thalathatul Usul wa adillatuha, Al usuul Ath-Thalatha wa adillatuha, au Thalathatul Usul wa adillatuha. Yote majina ya kitabu. في فرق ولا ما في فرق؟ Iko tofauti baina al-usul al-thalatha na thalathat al-usul. ما في فرق. ما في فرق من ناحية المعنى، وإلا tofauti yake iliyoko ni ya kilugha في النحو. الأصول الثلاثة ni muarraf بأل، ni maarifa بأل. ثلاثة الأصول ni maarifa ولا نكرة؟ Ni maarifa بالإضافة. الشيء إذا أريد أن تعرف يعرف إما بالإضافة أو بأل. Kwa hiyo ukisema الأصول الثلاثة، المعرف hapa ni muarraf بأل ال. Alafu إضافة pia ni katika uslubu at-ta'rif, thalathatul usul, hiyo pia ni idafa. Kwa hiyo tofauti tu ni kilugha kina, wa illa maanaha sawa. Sawa sawa ni al-usul thalatha wala thalathatul usul, jina lolote ukiita hichi kitabu ni sahihi, la maana, hakuna farq min nahiyat al-maana, wazi. Alafu kwenye baadhi an-nusakh ameanza na bismillah. Hii nuskha yetu hakuna, haikuandikwa, lakini kathir min an-nusakh imeanza na bismillahir rahmanir rahim, i'lam, wazi. Na albadaa bilbasmala min sunnah, min as-sunnah, sunnah ar-rasul alayhi salatu wassalam al-fi'liyya. النبي صلى الله عليه وسلم كان يبدأ كتاباته بقول بسم الله الرحمن الرحيم.
بل قال بعض العلماء من سنن المرسلين قبل النبي صلى الله عليه وسلم، إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Kwa hiyo ni sunna hata mitume kabla yake walikuwa wanaijua. Lidhalika alianza hadithi Jabir kwamba hadithi kitabatu ila ar-Rum, kumwandikia azim ar-Rum, bismillahir rahmanir rahim min Muhammad ibn Abdullah rasulih ila Hiraql azim ar-Rum. Kwa hiyo ni katika sunna fi'liya. Ama kaulia haikuthubutu hadithi sahih kuonesha kuanza na bismillah. Na ile hadithi kullu amrin dhi bal la yubda bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta', au fi riwaya fahuwa ajzam, wa fi riwaya fahuwa abtar, بحديث ضعيف بجميع طرقه لا يصح، منقطع يعني مرسل. Lakini kila muallif akianza kitabu huanza na bismillah kwa kufuata sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam ya kitendo, si maneno. Maana maneno hayakuthubutu. ثانيا بعد بسم الله bora ulama sema baada ya bismillah ni ufuatanishe الصلاة على النبي، يعني الحمد وك الحمد kwanza، الثناء على الله، يعني بعد الثناء على الله الصلاة على النبي، هذا أفضل kuliko bismillah peke yake, kuliko hamd bila salatu ala nabi. Kwa hivyo لو بدا ببسم الله والحمد لله والصلاة على رسول الله هذا أفضل. واضح؟ ابن وسمى أهل العلم. لكن الشيخ رحمه الله لما كان مقصده الاختصار وساق الكتاب مساق رسالة، ساقه مساق رسالة، فكأنه كان kwamba ameshubihisha kitabu chake barua yaenda kwa watu. Lidhalika barua kienda kwa watu sunna fi albasmala, ndio yakatosheka na bismillah. Wa illa law kana khitab khutbah, لو ساق الكتاب مساق الخطبة لبدأ إن الحمد لله نحمده لبدأ. واضح غير واضح؟ لذلك البخاري رحمه الله بدأ كتابه بسم الله الرحمن الرحيم، والإمام مسلم رحمه الله بدأ كتابه بالحمد لله. واضح؟ لأن البخاري اعتبر كتابه رسالة إلى الناس، ومسلم اعتبر كتابه خطاب وخطبة. واضح؟ Ndio maana akaanza na alhamdulillah. Hizi tu katika sunan muallif wa vitabu wanafanya. Hii risala adhima jiddan, bali katika vitabu vya Imam Muhammad hakuna kitabu kilopata kabuli sana na kikasambaa sana kama hichi. La takadu tajid masjid illa kitabu kiko au chasomeshwa au mahfudh hata min qibali الناس. Ilikuwa zamani mashaikh ulama watuambia zamani kidogo tusikitamu sana, ilikuwa hichi kitabu aimmatul masajid saa zote wanakisomesha maratan baada marra. Bal dhakaru anna Sheikh bin Baz rahimahullah darasa hadha alkitab 100 marra, 100 marra. واضح؟ حتى حفظه الناس. لذلك حتى عوام الناس من قديم kidogo كانوا حافظين هذا الكتاب، المسائل الثلاث أو كتاب Al Usuul Ath-Thalatha. Na zamani asema mashaikh ulama husomesha vitabu msikitini, kisha watu wanachukua wayulquna ala ahlihim fil bait, wanalakinisha watoto wao. Mtoto wako mdogo mlakinisha hizi marabuk rabbi Allah, mlakinisha. Hadha jamil jiddan, akiinukia mtoto kujua hizi masail. Lidhalika hadha alkitab min alahamiya bimakan, kitab muhimu sana sisi kushughulika nacho, la siyama liwajazatihi, ni kifupi kwanza, yani ni kifupi wajiz jiddan, alafu suhula alibara, ibara zake suhula, zina suhula, ina sahali, واضح. Alafu تستطيع تحفظه، حتى الصغار صغار السن يحفظونه، تب سهل. Na kina miza ajiba, miza yake ni jamaa al-adilla, كل مسألة مع دليلها. Yani ukimaliza kusoma hiki kitabu takun hafidh dalil, ma dalil mas'ala وترمش دليل yake, ما دليل كذا، عندك كمية من الأدلة، atakuwa una ilmam am ya kuhusu ibadat, waelewa ibada hii ni ibada, hii si ibada. Hiyo inaonyesha umuhimu mkubwa wa hichi kitabu bila shaka.
Kule ulama kushughulika nacho sana misikitini mpaka kuhifadhiwa na awam, bila shaka yaonesha umuhimu wa hichi kitabu, tukipe inaya jiddan. Naam. Sasa sema Sheikh rahimahullah, i'lam rahimakallah, jua jua, rahimakallah, Allah kurahamu. I'lam, i'lam ni fi'l amr, na hii fi'l amr ya i'lam yu'ta 'inda dhikri al-ashya al-muhimma. Huambiwa i'lam ikiwa watakuanza kutaja mambo muhimu sana, waambia mtu i'lam. Kwa hivyo Sheikh rahimahullah alipokuwa ataka kutuelezea mambo muhimu sana kwenye dini yetu, kwenye itikadi yetu, akaanza na i'lam, ili ujue hayo yanayofuata mbele ni mambo muhimu, kaa tayari ujue. Wazi. Kwa hivyo hapa yuwa wakhatib kila ambaye kwamba hii khitab yastahili kwake, yani mtu rajul baligh aqil, si mwendazimu. Mwendazimu utamwambia i'lam. Hii ambiwa mtu rajul aqil au saghir lakini mumayyiz yaqil, ndo khitab hii inayokwenda. Kisha baada hapo akafuatanisha na nini? Dua. Dua, rahimakallah, i'lam rahimakallah, Allah kuraham. Na hii ni uslub ya adab, ni adab jamil jiddan عند مخاطبة الناس. لذلك الداعي علماء سما ينبغي أن يستعمل الأسلوب التي تهيئ القبول في الناس. Kumtayarisha yule mtu, simwambie mtu maneno kasi akakimbia dawa. Lidhalika mwanzo mwambie maneno kama kumlainisha moyo, kumtayarisha. اسمع اسمع، بارك الله فيك، الله بارك فيك، الله يحفظك، تدعو له حتى يفتح قلبه. Akifungua moyo wake alafu mmiminia ile dawa. Hii ni adab na uslub ambao kwamba tumefundishwa. Ndio Sheikh akasema i'lam rahimakallah. والنبي عليه الصلاة والسلام kwenye hadithi Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma asema nini? Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Hii ni hadithi inaitwa musalsal bil awlawiyya. Zamani ulama kianza majalis ilm كانوا يسندون هذا الحديث، الحديث المسلسل بالأولوية. الحديث المسلسل ni hadithi gani بالمصطلح؟ مسلسل قل ما على وصف أتى، يعني حديث من أول إلى آخر بصفة واحدة. ولما رأى حديث حدثني فلان وهو أول حديث سمعته، قال حدثني فلان وهو أول حديث سمعته عنه، قال حدثني فلان وتمسمى وهو أول حديث. Hii ndio ilikuwa hadithi ya mwanzo kwenye majalis alilm husomwa. Ndio Sheikh iktabas min alhadith, akaigiza rahimakallah, kwa sababu ajua mtume anasema nini? Arrahimun yarhamuhum arrahman. Akuombea rahma na huruma, yuwakuhurumia. Sasa yuwataka kukuelimisha huku akikuhurumia. Na wewe ukiona uslub kama hii tardha, watakbal ad-da'wa, tansharih qalbuk, moyo wako utafunguka kumsikiza. I'lam, nijue nini. Ndio maana akatumia uslubu wa dua kama kumvuta. Na hii adab haitoki an faragh, hii adab yatoka hata kwa mtume alayhi salat wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia Muadh ataka kumfundisha dua baada sala, usikose kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Hakuja akamwambia ya Muadh qul baada salah Allahumma a'inni ala dhikrika, hakumwambia hivyo. Huwa yani ista'lama uslub at-tashwiq, yamvuta kwanza moyo wake, akamwambia ya Muadh inni la uhibbuk. Hakumwambia tasikia Rasulullah ananiambia hivi, yartah qalbu, kisha atamfungulia moyo. Wa fi riwaya akamwambia ya Muadh wallahi inni la, shuf muakkidat, qasam ni muakkid, wallahi inni, inna tawkid, la lam at-tawkid, واضح, wallahi inni la uhibbuk. Sasa Muadh kafurahi, fartaha qalbu. Baada kumwambia mtu hivyo, ukimfundisha ile unalomfundisha atalisahau tena. فهذا أسلوب من أساليب التعليم النبوي.
Lidhalika ulama sambia la budda min ad-du'a wawe na asalib kama hizi, ndio watawavuta wale wanaowalingania. Hadha huwa, hizi ni adab lazima tusome tufahamu. Sote sisi ni madai. Hata wewe ukienda nyumbani kwako ni dai. Wataka kuwakhatib familia yako, ahli yako, watoto wako, tumia uslubu kama hizi. Hizi uslubu si za walimu tu, mala mashekhe watumie wao tu, la, nzetu sote. Wewe ni dai kwako nyumbani, sio? استعمل هذا الأساليب. تعال تعال اسمع، إني أحبك في الله، ثم تقول لها ترى أثرا عجيبا. Utaona athar kuliko kumrushia khitab tu mtoto moja kwa moja au mke wako moja kwa moja pasina uslub kama hizi. Wewe hii ni katika makarim akhlaq an-nubuwa. Ndio akasema i'lam rahimakallah, jua Allah kurahamu. طيب baada kumwambia Muadh hivyo akamwambia la tad'anna dubura kulli salatin an taqul Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Rawahu Ahmad wa Abu Daud. Naam. Kisha akasema yajibu alaina annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail. Hayo ndio yafaa uyajue. I'lam, mambo yafaa uyajue nini hayo? Arba'a masail. Jua kwamba Allah kurahamu kwamba yajibu alaina ni wajib kwetu sisi, yani lazim wujuban shar'iyyan, si mambo ya khiari. Yajib wujuban shar'iyyan, yajibu alaina yani nahnu ma'shar almuslimin, sisi waislamu sote yajibu nini? Taallumu, kujifunza arba'i masail, mambo manne. Kwa hivyo hiyo ni wajib sisi kujifunza hayo mambo manne bila shaka. Kisha kaanza alula, yani haya mambo manne mtu yoyote hapatiwi udhuru akikosa kuyajua, idha kana mustati'an, akiwa ni muweza kuyafanya, inda istitaa, akitaka aweza kuyafanya mambo manne, lakini toka tasahal, kadharau, kapuza, huyo hata samehewa kwa kukosa kujua kwake haya mambo manne. Ndio maana yajib wujuban shar'iyya. Alula, jambo la kwanza sema alilmu. Alilmu ni ilmu, ni ilmu. Na ilipokuwa ilmu ni am, yaweza kuingia ilmu nyingi, akakuelezea akaihusu kwamba ni ilmu gani yeye waikusudia. Akasema mbele wa huwa, yani hiyo ilmu ninaikusudia mimi ni ipi? Ma'rifatullah, ni kumjua Allah. Kwa hivyo yajib wujuban shar'iyyan an ta'rifa rabbak, kumjua Allah ni lazima, si lazima? Kila Muislamu yakubali kwamba yeye ni wajib amjue Mola wake. Suala tu itakuja hii kwenye hukumu, hatuna shaka kwenye hukumu, kulluna muqinina, sote twajua kwamba yajib kumjua Allah. Almushkila haiko hapa, mushkila uko kwenye nini? Kwenye asalib zake au asbab. Kaifa na'rifu Allah? Vipi utamjua Mola wako? Vipi utamjua Allah? Mimi nataka kumjua Allah, sasa nifanye vipi? Nani anajua? Sasa mimi nataka kumjua Allah, nifanye nini? Nimsome? Labda nimsome Allah, mpaka nimsome. Kaifa ta'rif bila ilm? طيب, ina maana wajibu kumjua Allah. Maana yake nini? Ni utoke umtafute mtu umwambie bwana alimni Allah subhanahu wa ta'ala, nifundishe Allah nani, sifa zake nzipi, af'al zake, sifati zake, asma zake. Hivyo ndivyo utamjua Allah. Ama utamjua ukikaa nyumbani? هذا لذلك الله سبحانه وتعالى إذا أمر بشيء أمر مع أسبابه. Akikuamrisha kujua Allah, amekuamrisha kila wasila inayokufanya kumjua Allah lazima uifanye. Lana ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Jambo lolote ambalo kwamba wajib hautimii mpaka hilo pia huwa ni wajib kama lile wajibu wenyewe. Tumeelewana? Kwa hivyo itakuwa wewe kutoka nyumbani kuja kusoma ni wajib pia wujuban shar'iyan. Kwa nini? Kwa sababu ni wasila ila alwajib. Siwezi kumjua Allah mpaka nimsome. Idhan itakuwa kumsoma Allah pia ni wajib kama kumjua. Tumeelewana? Akaihusu. Kwa hivyo hiyo ndio ilmu anayokusudia, ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyihi. Hiyo ni ilmu bado.
Kumjua mtume wako alayhi salatu wassalam. Nitaelezea kidogo sharh fupi kuhusu maarifatullah na maarifatu nabii wa maarifatu dini alislam bil adilla, na ujue dini ya Kiislamu kwa dalili. Shuf, bil adilla, maarifatu dini alislam hakunyamaza. Haa, bimadha? Bil adilla. ايش معنى هي قيد إضابة هي أو هي قيد ni ihtiras عن شيء, inatoa kitu. Idha kana ad-din bighairi dalil maana yake nini? Laysa bidin. Ndio akasema maarifatu dini alislam bil adilla, kwa sababu Sheikh anajua kuna mambo mengine yaitwa ni dini lakini bighairi dalil. Kwa hivyo hayo hayamo kwenye ilmu. Hayo yatakuwa nini? Si ilmu, ni mambo mengine ya watu. Tumeelewana? Haya maneno yana miza kwenye kupambanua taarifati za hii masala. طيب، معرفة الله، معرفة الله كيف يكون ذلك؟ كيف يكون يعني أساليب، كيف تعرف ربك؟ Au kabla hapo kuna masala muhimu nimesahau kuyataja kabla kwenda kwenye maarifatullah, ni kwamba hii ilmu, al-ilm, sinsema al-mas'ala ula al-ilm. Al-ilm ulama wasema imegawanyika mara tatu, yanqasim ila thalathati aqsam. Al-ilm iko mara tatu, ndio ujue ilmu gani ya kuisoma wewe. Iko aina tatu, na zote aina tatu hizi ni wajibu zijue. Tumeelewana? Ilmu ya kwanza al-ula, al-ilmu bi asma'illahi wa sifatihi wa af'alihi. Ni lazima umjue Allah nani, ujue sifa zake na majina yake, ujue af'al na vitendo vyake. Haya mambo matatu ni katika ilmu ya wajibu kujua. Wazi? Kujua kwamba Allah yuko kweli, yastalzim kwamba ana jina, kwa sababu kullu mawjud lahu ism. Ikiwa yeye yuko, ukitaka kumuita utamuita vipi? Si mpaka ujue majina yake? Ndio mwenyewe akasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Wewe utahitaji kumuomba Allah, utamuomba vipi kama hujui jina lake? Idha ina maana lazima umjue kwamba yeye yuko, kisha na ujue majina yake, ndio ukitaka kumuita utamuita vipi. Alafu kila ambaye yuko na ana jina huwa ana sifa zake, sio? Kullu mawjud lahu sifatu. Idha na Allah ako na sifa, ujue pia. Alafu kila mawjud ako na af'al, imma mawjud awe ni jamad au mutaharrik. Allah subhanahu wa ta'ala indahu af'al, ana matendo yake subhanahu wa ta'ala, huumba, hufisha, huruzuku. Wazi? Haya yote ni katika af'al Allah subhanahu, hunyima, humpa huyu, humnyima huyu. Kullu hadha lazima ujue. Aina pili ya ilmu, al-ilmu bil ahkam ash-shar'iyya. Hii pia ni wajibu ujue ahkam za kisheria, halal na haram, ndio maana ahkam shar'iyya. Lazima ujue hii ni halal ndio ufanye, ujue na hii ni haram ndio uepuke. Kwa hiyo ni ilmu ya pili ya wajibu tofauti ujue. Na thalith, ilmu ya tatu ambayo kwamba aina ya tatu ya ilmu ni al-ilmu bil umuri al-ghaibiyya, ni kujua mambo ya ghaib, yale sheria ilituambia tuamini na ni ghaib. Sawa sawa, na iko mingi sana na lazima tuamini. Sote tuamini pepo iko, hakuna? Ushaiona? Ni ghaib si ghaib? Tayeb, ni ghaib, lakini si tuamini. Hadha hii ni ilmu ya wajibu. Hiyo ni ilmu ya wajibu, ijue kwamba pepo iko, moto uko, na lazima uamini. Yani toba baada kusoma, baada kujuzwa, lazima uamini, kuna kupinga. Kwa hizo ndo aina tatu za ilmu. Imma ni ilmu billah wa asma'ihi wa sifatihi, au ni al-ilm bil ahkam ash-shar'iyya halal na haram, au al-ilm bil umur al-ghaibiyya. Law tashughulika wewe kusoma mambo haya matatu, Allah fi khair kathir, hata kama hukuwa mwanachuoni, wajua halal na haram, wamjua Allah na sifa zake na majina yake, na waamini yale mambo ya ghaibu, wayajua na waamini sawa sawa, خلاص أنت مؤمن لله الحمد وأنت عالم بقدرك. واضح؟ طيب. Kwa hiyo ni aqsam alayhi. Wal ilm ibada adhima. Na sote tunajua fadhila ya talab al-ilm. Tushataja miraran vikao kadhaa fadhila ya hii masala.
Bila shaka. Lakini tu kwa ufupi, pamoja kwamba ilmu ni jambo zuri na ni jambo, nia ikiwa mzuri ni jambo la khairi, bali hakuna amali ya nafila ambayo kwamba bora zaidi ya ilmu, hakuna. Idhalika kwenye hadithi Ubada, Mtume alayhi salatu wasalam alipotaja fadlul alim wala al-abid ka fadli kadha kadha, kaenda mambo matano wazi. Ala katika mambo alompa alim akasema wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wal ard hatta al-hitan fi al-ma. Hii afanywa mtu yote? Afanywe mtu yote. Alim tu, alim yule alim Allah subhanahu wa ta'ala huwatia ilham wa hayawani wote, man fi samai wal ard, malaika, majini, wote, mpaka hayawani, mpaka samaki baharini, la yastaghfiru lilalim, wanamuombea maghfira alim. Wamuombea maghfira nini? Alim. Wala Mtume alayhi salatu wassalam hakubainisha ni kiwango gani cha elimu. Tabihu, isifinywe hii masala mpaka kila mtu hii si yetu ya maulama bana, si yetu. La, النبي صلى الله عليه وسلم ما ينسى في الوحي، ما ينسى، وما كان ربك نسيا. Na angesahau Allah angemkumbusha. Madamu asema wa innal alim, kisha asibainishe kiwango gani cha ilmu, yadkhulu fihi jami'ul ulama bimustawayatiha. Hata kama wewe umesoma usulu thalathatu wajua anta alim, tadkhul fi alhadith. Kwa hivyo usijidharau nafsi yako, shetani sikwambia wewe humo, la, ntabe. Mwambie mtume amepima wapi kiwango cha elimu kipi? Ametaja kiwango fulani mpaka mtu afike doktora wala magistero wala kadha, hakusema. Wewe umeisoma suratul Fatiha umeifahamu, anta alim kulingana na ile elimu yako, kiwango chako. Umesoma kitabu kimoja, anta alim kulingana na kile kiwango chako. Kwa hiyo wote hao hupata maghfira, na hii inaonyesha fadhila nini? Talab alilm. Wazi غير واضح. Na ulama wakasema ايش السر kwamba hayawanat wamuombea maghfira alim? Kuna siri gani hapa? Kwa nini hayawani wamuombea maghfira alim? ليش؟ قال ulama لأن العالم, kwa sababu yule mwanachuoni huwasomesha watu namna kuwafanyia ihsan hayawan. Inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay, fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla liyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu. Kwa vile wewe umewafundisha watu ahkamu dhabh, na wale watu wameelewa, wakimchinja hayawani wanamchinja kwa huruma, yule hayawani yuko kushukuru, yuko kuombea maghfira, kwa sababu ile ilmu yako imemfanya naye pia afanye ihsana na kumfanya. Lidhalika hii ndo siri ya hayawan kumwombea alim maghfira, li'annahu yudarrisu an-nas kaifa yarham al-hayawanat, wa hadha kama jazaa sasa ule mnyama hukulipa. Wazi غير واضح. وهذا من سر النبوة ومن وحي النبي عليه الصلاة والسلام. طيب, kwa hivyo baada ya kujua fadhila zote, lakini Mtume alayhi salatu wasallam alikuja kutaja makemeo. Napenda tu kuwasomea hadithi basi, maana sote tutasoma, sote tutasoma. Kwa hivyo ni muhimu sana tutafute nia. Ilmu ni fadhila, watu wengi wanatamani, lakini mtabe, kuna hatari. Hizi hadithi itakatuziweke machoni mwetu saa zote kama mwongozo. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Abu Huraira. Haya makemeo makali. Kuna watu wanasoma lakini haitakikani kisheria kusoma hivyo. Haya, sikiliza. Mtume alayhi salatu wasalam asema kwenye hadithi, man ta'allama ilman, yoyote mwenye kusoma ilmu, mimma yubtagha bihi wajhu Allah, ilmu ile yani ni ya kisheria, haisomu illa lillah. Kama ilmu ya kisheria haisomu illa lillah tu. Leo ukaenda ukaisoma ilmu hiyo, liyusiba bihi aradan min ad-dunya, malengo si Allah, malengo ni mtaji wa kazi, ni jembe lako la kazi. Toka ukiingia ilmu wewe ndio kusoma, si malengo kwamba uwe alimu wasomeshe wenzako, la, mimi hii bwana ni kazi, nitapata ijara, ni mtaji wangu wa riziki. Haya ndo malengo yake. Basi mtu kama huyo lam yajid arfa aljannati yawm alqiyama, hatoisikia harufu ya pepo siku ya kiyama. Harufu hatoisikia, harufu. Hatari si hatari?
Sababu sote lazima tuangalie nia zetu. Twasoma kwa malengo gani? Liwajhillah ama si wajhillah? Kama hiyo nia huna, hujatia nia yote, kuanzia na leo tia hiyo nia kwamba mimi nasoma liwajhillah. Na kusoma kwa wajhillah vipi? Kunuia kuondosha ujinga wewe na kuondosha kuwaelimisha wenzako. Hiyo ndio wajhullah. Qasdi yako ni akhira, hutarajii kufaidika kokote na ilmu yako kidunia, yani maslaha dunia. Wazi غير واضح? Hiyo ndio inatakana. نمشي. قوله معرفة الله ومعرفة نبيه، kumjua Allah. Ma'rifatullah ni vipi? Ma'rifatullah tastalzimu amrayn. Ma'rifatullah takunu kweli, takunu bi amrayn, inakuwa kwa mambo mawili. Vipi utamjua Allah? Fanya haya mambo mawili ndio utamjua Allah. Jambo la kwanza, awalan ma'rifatuhu ta'ala bi ayatihi ash-shar'iyya, kumjua Allah kwa aya zake za kisheria, yani Qur'ani na hadithi. Hizo ndo aya za kisheria, Qur'ani na hadithi. Umjue Allah kwa kusoma Qur'ani, ujue sifa zake, ujue asma zake, ujue vitendo vyake, ujue adhamatullah wa jalaluhu kupitia Qur'ani. Ziko aya nyingi zilotaja Allah Subhanahu wa ta'ala, yujieleza mwenyewe nafsi yake. Hiyo ni moja. Thaniyan, jambo la pili, ma'rifatuhu ta'ala bin nazar fi ayatihi al-kauniyya, utazame aya zake za duniani, yani makhluqat. Yani vipi? Uangalie adhimu khalqihi fi dunya, kiumbe chake kikubwa duniani, thumma tastadil bihi ila azamati Allah. Uangalie mathalan jabal, tanzur kaifa istaqarra aljabal, qala subhanahu, tatadhakkar Allah. Ikiwa hili jabal, shuf kaifa istaqarra fi al-ard wa rasakh, kaifa khaliquha. Unatazama samaa vile zilivyo juu, vile zilivyoumba bila amad na hazianguki, unakumbuka aliyeziumba. Unatazama idhamul bahr wa ghairi dhalik. Hizo ni ayat kaunia, ni alama duniani Allah ameziweka, yoyote atakayekuzipeleleza atamtambua aliyoziumba, ambao ni yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hayo mambo mawili ndio utajua nini? Utamjua Allah. Sawa. Wa ma'rifatu nabiyihi, kumjua mtume vipi? Ma'rifatu nabii, mtume sallallahu alaihi wasallam sote tumpenda, au sio? Na sote twamjua kwa jina. Ama kumjua kikweli si wengi tunamjua. Twamjua kwamba yeye ni mtume, twajua jina lake, lakini hatumjui mtume kisheria. Hapo ndo sisi kosa letu. Wazi wazi. Sasa kumjua mtume kisheria ni vipi? Sikiliza. Ma'rifatu nabii ay ma'rifatuhu ma'rifatan tastalzimu kamal al-inqiyad. Kumjua vipi ambako kwamba kuna lazimisha baada ile ujuzi wako kumjua yeye, ule ujuzi wako kumjua mtume utakufanya lazima unyoke chini yake, amri ni amri yake, kamal tena kwa ukamilifu, tanqad lirrasul, wamfuata yeye kiukamilifu, wataa na taa yako kikamilifu yuko kwa mtume sallam, wal mutabaa na kumfuata. Huko ndiko kumjua kikweli kisheria. Ama kumjua kama Muhammad bin Abdullah, kila mmoja ajua hili kwamba Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim, kila واحد يقول, kullu yad'i kwamba yeye amjua, lakini nani anayemjua mtume kikweli? Fanya mtihani alafu utapata majibu mwenyewe, au sio? Sote utakuta kuna utata, tuna utata, tuna taksir kwenye ilmu yetu kwa mtume, kama ambavyo kwamba tuna taksir kwenye kumjua kwetu Allah, kwa sababu hatumraqib Allah, wa hadha min dha'f al-ilm. Law mtu yaarifu rabbahu haqqa al-ma'rifa, wallahi la raqaba, takosa zote ya khaf Allah yamuona. Sasa kwa vile sisi hufanya tunayoyafanya haya ni kwamba tuna dhaifu ya ilmu, na tujiona twajua, unajua taabu ni kwa sisi, taabu yetu kule kutojua kwetu ndio elimu. Utasema twajua sana sasa, mashallah tunsoma sana. Lesh, mbona kwenye hakika ya mambo tukiangalia, anta taarif rabbak, bwana Allah kadha al-ahad as-samad al-fard, tasrid al-asma kullaha, lakini ukimwangalia amal ma yaarifu Allah, a'maluhu vitendo vyake. Taarif ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, naam, Muhammad bin Abdullah habibuna. Pengine huanza khutba Salatu ala habibina wa sayyidina wa shafi'ina wa azimina طب القلوب ودوائها نور الابصار وشفائها دواء كذا كذا, maliza kila kitu sifa. Ukija kwenye vitendo sifir, hana chochote. Ile tibu dini zote amezisahau. Amezisahau. Masala ya amalu msikiza yule anayemtaka. Huyu ana dhaifu kwenye kumjua mtume wake. Hajui, hamjui vizuri. Hata kama ufanye mahafla yake anamaliza kufanya, lakini hamjui. Huko ndiko kumjua mtume, ni kumjua maarifa ambayo kwamba tastalzimu kamal al-inqiyadi wat-ta'ati wal-mutaba. Wewe itakidi kwamba Mtume Muhammad ni mtume wako, sio? Na wampenda, sio? Tayeb, iliyobakia ni kumfuata, au sio? Mfuate nyuma yake mpaka kuingiza peponi. Wazi? Hiyo inatakana. Qawlu wa ma'rifatu dini al-islam bil adilla. Na kujua dini ya Islam tena akasemaje? Bil adilla. Ad-din ambao kwamba mu'tabar kesho akhira dini gani? Ni moja tu, ni Uislamu. Inna ad-dina 'inda Allah al-Islam. Hakuna dini nyingine. Hii ndio dini Allah anayotaka. Na ilipokuwa dini haijulikani mpaka kwa dalili, ndio akasema bil adilla. Kwa nini? Lianna al-adilla au liannaha al-musil ila al-matlub. Kwa sababu dalili ndio itakufikisha kwenye dini. Wewe utafuta dini, tafuta dalili. Ile dalili itakufikisha kwenye ile dini, ile dini. Lidhalika ulama sema Sheikh al-Islam, man faraqa ad-dalila dhalla as-sabila. Ama neno Ibn Taymiyyah rahimahullah, man faraqa ad-dalil, atakaye kuiepuka dalili akaiacha dalili akafanya matendo bila dalili, huyu mtu dhalla as-sabil, amepotea njia. Pataka kuongoka njia, fuata dalili. Lidhalika salaf alikuwa akisema, Sufyan ath-Thawri wala Hammad, ni msahau mmoja katika hawa, sema nafikiri Sufyan ath-Thawri rahimahullah, sema in istata'ta alla tahukka nafsaka illa biathar faf'al. Mubalagha kwenye itibaa, sio? Asema in istata'ta alla tahukka nafsaka, ukiweza kutojikuna nafsi yako, watakujikuna wawashwa, watakujikuna mpaka utafute dalili inayokuhalalishia kwamba kujikuna yafaa, basi fanya. Ya utasema basi takujikuna tu mpaka nitafute dalili, akwambia tafuta ikiwezekana. Haya, mtu kama huyo aweza kuja kutasahal kwenye mambo ya ibada? Ikiwa kwenye kujikuna yeye utafuta dalili kwamba kuambia hufaa kujikuna kwa wawashwa, vipi ukimwambia ni ibada, si ndio ataitafuta zaidi? Hii ndio salafu salih wanavyotaka. Mtu kama bana leo njoo bana tuna ijtimaa ya ibada gani? Ibada fulani. طيب هات دليلك، هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين, au sio? Lakini kwani kuna ubaya gani? Kwani lazima isemwe? Kwani amwambia basi venene. Hiyo si ilmu wala haikunufaishi mbele ya Allah. Wazi? طيب. الثانية العمل به. Shamaliza العلم. Masala ya pili ambayo kwamba ni wajib ufanye ni al-amal. So ushajua, ushasoma ilmu, ushajua. Hakuna kupakasa mikono sasa, la la la. Ukisha kujua utende, anta'amala bimuqtada ilmik, vile ulivyofunzwa ufuate sasa al-amal. Uitumie ile al-ilmu ash-shar'i, ile amali ya kisheria uliisoma. Tena amali zako zote aina zake zote, لأن العمل ثلاث أنواع. Amal ziko aina tatu: amalul qalb wa amalul jawarih wa amalul lisan. Zote amalu tumie. Amalul qalb kama nini? Kama al-ikhlas, al-khawf, al-raja, al-khashya, al-rahba, al-raghba, zote ni katika a'mali za moyo. Au amal lisan ka qira'at al-Quran والذكر, tasbih, idhni amalul lisan. Au amalul jawarih كالصلاة والزكاة والحج والعمرة, hizi ni amal dhahir za jawarih. Zote amal ufanye kulingana na ilmu. Ukienda haji ufanye haji yako kulingana ulivyosoma. Ukisali swali kulingana ile ya kwanza ilmu, kulingana ulivyosoma. Ukifunga funga kulingana ulivyosomeshwa kisheria, wa hakadha. Ile amal iwe kulingana na ilmu. Na amali yoyote kisheria Haiiti amal mpaka ikusanye masharti mawili. Sharti ya kwanza al-ikhlas. Hizo zaitwa shurut qabul al-amal. Zaitwa shurut qabul al-amal. Sharti za kukubaliwa amal kwa Allah. Ya kwanza nini? Al-ikhlas. La budda ila ibada uwe umeifanya liwajhi Allah, watafuta mardhat Allah, hukumfanyia mambo mengine. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisin lahu ad-din. Na hii sharti ya ikhlas tanfi madha? Tanfi yani nini? Ashirk. Ashirk. Kwa hivyo amali yoyote ambayo kwamba haina ikhlas huitwa shirk. Ima iwe ni kubwa au ni ndogo, ria. Itakavyokuwa. Amali yoyote ikikosa ikhlas, ile amali huitwa shirk. Ima ni ndogo kama ria au shirku kubwa kama dua li ghairi Allah. Sawa. Sharti ya pili ni al-mutaba'a lirrasul, mutaba'atu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Mutaba'atu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Amal ikiwa imeifanya kwa ikhlas lillah wahda, lakini imekosa mutabaa, uliifanya ile ibada kupitia ujuzi wako wewe mwenyewe kwa kichwa chako, si ujuzi wa mtume. Basi ile amali yako pia nini? Imekosa kukubaliwa. Itaingia kwenye kigezo gani? Almutabaa tunafi au tanfi albid'a. Itakuwa ni bid'a ile amali. Amali yote ambayo kwamba haina mutabaa huitwa nini? Muhdath, bid'a. Tumeelewana? Kwa hivyo hata kama wewe ni mukhlis lillah, lakini madamu hukufuata maagizo ya mtume kwenye ile ibada, ile ibada yako huitwa bid'a. Kwa mfano, mimi nisimame ni swali khalisan lillah, nia yangu ni Allah peke yake, lakini ndani ya sala nikakhalifu mtume alivyofundisha, ibada yangu itasihi? Ibada itakuwa ni batil, alafu itakuwa ni bid'a. Itakuwa nini? Bid'a. Kwa sababu mwenyewe asema sallu kama raaitumun usalli. Kama kumfuata mtume si lazima, hangesema sallu kama raaitumun, hangesema khudhu anni manasikakum. Kwa nini? Kwa sababu yeye peke yake ndiye mwalimu anayetufunza. Sawa sawa. Hiyo ni masala kuhusu al-amal. Kwa hivyo baada ya ilm, amal. Kwa sababu ilmu haina thamani kama haina amal. No Ali radhiyallahu anhu hatafa al-ilmu bil-amal fa in istajab wa illa irtahal. Ilmu imetukua ahadi na amal. Ikipata amali ile ilmu hubakia. Kama haina amal irtahal, ukimbia ikaenda zake, kuacha, enda zake. Itakwenda zake ilmu na huitumii. Wazi. Kwa hiyo ni jambo muhimu. Masala ya tatu kafuatanisha ad-da'watu ilayhi. Baada ya kujua ni wajibu sasa ufanye. Baada ya kufanya ushajua, waitumia ilmu yake. Sasa lazima uwajibu uliobakia ni uwajibu wa kuifikisha kwa wengine. Ad-da'watu ilayhi. Hii ni masala ya tatu kwamba lazima ujue na lazima ufanye. Mimi nimesoma najua. Na najiangalia nafsi yangu tu, bora mimi nishaokoka basi. Umma hughariki, umma huangamia wake za sitaki balaa bwana, mimi sitaki kutukana bwana, sitaki balaa. Huyu hajasoma vizuri, kuna shida. Na hii pengine huweza taka kadri ikhlas yake. Ulisomea nini sasa? Mbona huondoshi ujinga kwa wenzako? Kwa nini hufundishi wenzako? Kwa nini hufanyi da'wa kuhifadhi umma siangamie? Wazi. Kwa hivyo la budda min ad-da'wa. Da'wa ni wajib, si khiyari. Bal ulama sema da'wa ni fardhu kifaya kama ilmu. Da'wa ni fardhu kifaya. Wazi. Fardhu kifaya. Yani lazima kila umma kuwe kuna maduat, wa ila madhambi watu. Madhambi watu. Lidhalika la budda min ad-da'wati ilayhi. Wad-da'wa ma hiya? Nini da'wa? Hiya iblaghu shar'i Allah lin-nas. Nini maana da'wa? Iblaghu shar'i Allah lin-nas wa targhibuhum fihi wa tahdhiruhum min irtikabi nawahihi. Nini maana da'wa ila Allah? Iblaghu shar'i Allah lin-nas, ni kufikisha sharia ya Allah kwa watu, kuwafunza Allah ataka hivi, Allah ameamrisha hivi, Allah amekataza hivi, ukafikisha. Watarghibuhum fi, ukawatia hamu watu kusoma, ukawatia hamu wenzako someni someni mjue. Watahdhiruhum min irtikabi nawahi, na uwahadharishe kufanya nini? Kuparaga maasi, makatazo.
Hii ndo kazi ya dai. Hana shughuli nyingine isipokuwa ni kuelimisha watu. Lidhalik imekuja baada ya athar as-salaf nasema kwamba yule ad-da'i lillah yusamma kabiran fi malakut Allah. Huko juu huitwa rajul kabir au adhim. Huitwa kabir au adhim kule kwa malaika. Ni mtu mkubwa yani. Li'annahu muallimu an-nas al-khair. Li'annahu yuallimu an-nas al-khair. Lidhalika Ibn al-Qayyim rahimahullah sema kwenye Zadul Ma'ad, fa inna as-salafa mujmi'una, as-salaf as-salih wamefanya ijma' anna al-'alima la yastahiqu an yusamma rabbaniyan, kwamba mwanachuoni haitwi ni mchaji Mungu hatta ya'rifa al-haqqa, mpaka aijue haq, yani asome yeye kwanza awe ni alim, si mambo majako majako, asome alim wa ya'mala bihi, baada ya kusoma awe ilmu yake, si usoma lakini zitendo zake hazimo, huyo bado si alim rabbani, atumie ilmu yake. Wa yuallimuhu, alafu awafundishe wenzake. Haya mambo matatu akikutana kwake, huyo ndo alim rabbani. Faman alima wa amila wa allama, atakaye kusoma kisha akafanya akatenda kisha akasomesha wenzake, fadhaka yud'a aziman fi malakuti samawati, huko juu huitwa rajul azim. Kwa hivyo ina fadhila bila shaka hiyo ad-da'wa ilayhi. Kwa hivyo kulingania. Na je, ad-da'wa ila Allah ni salih likulli ahad illa fi dhabit? Ad-da'wa ila Allah, al-imam hapa si kwamba miacha free wazi kila mtu aingie, la. Ad-da'watu ilayhi ila madha? Ila madha? Wewe lingania ad-da'wa, asema ad-da'watu ilayhi, akusudia nini? Yani ad-da'wa ila al-ilm alladhi ta'allamt wa 'amilt. Hii nukta muhimu sana tufahamiane. Da'wa huja baada kutangulia kusoma siku zote. Ndo akasema ad-da'watu ilayhi, yani ila al-ilm alladhi ta'allamt. Hii ndo dhabit. Yati wahid ma indahu ilm, waweza kuwa dai ma hawezi huyu hangi huyu utamwambia wewe kuwa msikilizaji, soma soma. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia masala ya ilmu alisema nini? Wama kana almu'minuna liyanfiru kafa, aliwakataza waumini kutoka wote, mji mzima utoke ndio ukasome. Ha, msitoke nyote, kutabakia wanaume gani pale? Babakie wengine. Ndio akasema falaula nafara. Na hii ni dalili kuonyesha ilmu, kuongeza ilmu ni fardhu kifaya. Sababu Allah alikataza watu wote kutoka, wabakie wengine, kuna haja kwenye mji zitakana, wanaume watoke wote kesho. Lidhalika sema falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, lao watatoka kila watu watoke kikundi, wafanye nini? Liyatafaqahu, hii ndo mwanzo. Liyatafaqahu fi din, kwanza uelimike, wakasome. Baada ya kusoma waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Sasa leo mtu aje aruke hii ya kwanza, liyatafaqahu, yeye ameruka, hataki, atako liyundhiru, mwambie bwana tulinganie, balighu anni walau aya, tuendelee, tutokeni, tuingieni majumbani tukatoe watu tuwasi. Shikalama hadha jahl, hadha dalil ala jahl ar-rajul, au sio? Inavyotakikana kwanza nenda kasome wewe ujue, thumma baada dhalik liyundhiru qaumahum, bitafaquhu hutaki watakurukia daraja ya pili, bila shaka hapo taharibu. Kwa hivyo da'wa laysa saliha likulli ahad, ni saliha liman indahu ahliya, waweza hapo sawa, tasaddaq, la mani. طيب والدعاة على قسمين, hii nukta muhimu lazima tufahamikane. Madai wako aina mbili, madai wako aina mbili. Ya kwanza dai lillah au du'atun ila alhuda was-sirat almustaqim. Hao ni aina ya kwanza. Kuna watu walingania Allah kwa ajili ya Allah na walingania as-sirat almustaqim. Nao nani? Wa humur rusul wa atba'uhum min ahli al-ilmi wal basira. Hao huitwa du'atu huda. Nao nani? Ar-rusul kwanza, mitume, wa atba'uhum min ahli al-ilm, na wale wafuasi mitume baadaye wote katika ulama ahli al-ilm wal basira, wenye ilmu na hikma. Hao ni nani? Du'at dalala. Alafu kuna madai wa pili ni du'atu dhalala. Hawa kwanza ni du'atu huda, nani? Hawa wa pili waitwa du'atu dhalala, ni madai Wako duniani, wako misikitini, wako mimbarini, hulingania watu, lakini yad'una ila dhalala wal iyad billah. Fahawa na hawa kudwa wao nani? Kiongozi wao ni Iblis. Iblis awwal man daa ila dhalala, kwa sababu alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza, nitafanya juu chini mpaka niwapoteze. Na yule anayetumia manabir au misikiti kupotosha na kupoteza umma, huyu ni kudwa wake ni Iblis. Mfuata Iblis, mfuata kama kwamba hawa atba'u rusul humfuata mitume, na hawa ni atba'u Iblis. Anamsaidia Iblis kazi ya kupotosha watu, wal chunga sana, tahadhari na madai. Vile vile ni katika madai waovu Firaun. Firaun pia ni duatu dhalala. Katika duatu dhalala Allah subhanahu wa ta'ala alisema kuwahusu kina Firaun, waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar. Ila an-nar. A'imma amewaita ni maimam, viongozi, lakini yad'una ila an-nar, walingania watu kuwapeleka wapi? Motoni. Kwa hivyo tanabahi Sheikh, usije ukadanganya ukaambia nyinyi bwana ubagua watu, hamutaki tusome kwa hawa. Chunga, intabe, wallahi huyu wakudanganya, wallahi wakudanganya. Huu ndio ukweli. Duniani Allah ameumba madai aina mbili, wanaokulekeza barabara sawa na wanaokupotosha. Wewe jifanye huelewi, teni mambo, nenda nenda bwana nenda. Lakini ukija ukipotoka usije ukajuta baadaye, sikujua. La la la, la, uliambiwa duniani kuna madai hawa. Allah sema aimma ni maimamu, Allah amewasifu ni maimamu, lakini yad'una ila an-nar, ma yad'una ila Allah. Tumeelewana? Kwa hivyo hii ni hakika haipingiki. Anaipinga hili huu ni mukabir, ni mtu ana kibri. Wangapi hapa upotosha watu sahi? Kam الآن شوفوا البدع والشرك sahi. Waambie watu ni ibada, ambaye tawassul, tawassul, nendeni mkatawassul na amwal, nendeni. وهم يعلمون أنه شرك بالله، لكن يضلون الناس والعياذ بالله. انتبهوا، هي النقطة مهمة تفهميان. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam kwenye hadithi ya Hudhaifa alipomuuliza akasema nini? Hudhaifa akamwambia fa'al hadha ba'da hadha alkhair min shar, baada hii khairi kuna shari? Akamwambia naam. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia du'atun ala abwabi jahannam, kuna wengine ni madai hapa duniani wako, lakini ala abwabi jahannam, wako kwenye milango ya moto wa jahannam. Man ajabahum, yoyote atakayekukubali da'wa zao akazikubali, qadhafuhu fi, watamuingiza pale ndani. Sasa mpaka mtumi wa kuambia hivi, wewe wataka nini? Watakupinga nini? Oh, msitukane watu, msipinge watu, msibague mashekh. Allah subhanahu wa ta'ala ndio alobagua, ama mimi sisi? Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kitambo alibagua waja wake akaeka mbali. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Hamwambie Mola wako hata ubaguzi bwana, mbona watu bagua bagua? Tamwambia huwezi. Mwenyewe Allah ameumba viumbe zake azijua, akawapambanua hawa watakuwa makafiri, hawa. Leo sema kullu wahid, sote ni umma wahida. Tabe, usitukue hii kaida ya kiikhwani ukateleza. Tabihu, barakallahu fik. المسألة الرابعة الصبر على الأذى في ilipokuwa da'wa inaudhia tukamrisha nini? As-sabr. Intabi, hapa kuna nukta pia muhimu. Kwa nini Sheikh ametaja martaba ya tatu ad-da'wa ilayhi? Na ad-da'wa ni amal, si amal? Yaingia kwenye martaba ya pili al-amal ilayhi bihi. Da'wa si amal yako? Min a'malik ad-da'wa ila Allah. Mbona hakutosheka na al-amalu bihi tu? Kwa sababu da'wa ni amali yaingia pale. Akaihusu tena akaitaja kando kivyake. Kwa nini? ايش السر في هذا؟ لسببين. السبب الأول، sababu ya kwanza kuitaja ad-da'wa kivyake peke yake sitangamanishe na al-amal bihi. Sababu ya kwanza li ahamiyati, kwa sababu ya umuhimu wa da'wa. Kwa sababu bid-da'wa tahya al-umam, umma huu wote wahuika kwa da'wa. Leo sahihi kama hakuna anayeamrisha anayekataza, tungekufa, zingekuwa maiti. Nyoyo yani namaanisha nyoyo zingekufilia mbali. Lakini kukipatikana mtu la ibadallah la taf'alu kadha if'alu kadha, hadha bihadha tahya alqulub. Kwa hiyo umuhimu wa da'wa. Sababu ya pili kuihusu li ghaflati an-nas anha. Watu wengi wanadhania da'wa si wajib. Wengi Wanaona kusoma kushakujua basi. Mimi nitakiani mambo ya watu bana, sitakuingilia watu bana. Mimi naangalia nafsi yangu basi. Ndio maana akaitaja kando ili ujue pia baada ya kusoma ukalingania. Tumeelewana? Leo sasa hivi, leo sasa hivi umesikia hii ilmu leo. Si ushasikia hapa? Si ushajua tunasoma nini? Yajib alayka wujuban shar'iyyan, ukitoka hapa umfikishie kila wako. Yajib, si masala tasahul. Usingoje mwalimu pia atoke aje kwako nyumbani afikishe. Haya kul ghalat hadha. Ghalat. Wewe sasa hapo usisome ushadhibiti. Umeyasikia haya leo, chukua fikisha nyumbani. Lianna ad-da'wa wajib, ma huwa kullu ahad. Sote bwana, si mimi peke yangu. Sote hapa sisi dua ila Allah kulingana na martaba yako. Tumeelewana? Hii ndo maana yake. Lidhalika arabi ndio ikawa as-sabr. As-sabr ni pia nukta muhimu, kusubiri udhia wa da'wa. Ni kitu muhimu sana kusubiri udhia wa da'wa. Na as-sabr asli yake nini? Alman, ni habsu nafs, kuishika nafsi isikasiriki min aljaza' wal masaib. Wazi. Kwa hivyo da'wa inaudhia kwa sababu watu hawapendi haki. Watu hawapendi nini? Haq. Fil ghalib haki iko na uchungu. Lidhalika haki iko thaqil. Ndio tukaambiwa sisi tukiwafikishia watu haki tuwafikishie kwa uslubu mzuri, kwa sababu yenyewe ni mzito. Sasa haki yenyewe ni mzito na uslubu kawa mzito, fil ghalib hakuna kabul hapo. Sasa madamu haki ni nzito, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, si mchezo. Lazima basi utafute uslubu mzuri wa sahali ili umpunguzie ule msikilizaji kazi. Sio umwambie pia kwa uslubu mzito na ile haki ni mzito na yeye akakatae afanye i'rab. Bila shaka hiyo si maslaha. Ndio Mtume akaamrishwa sabr na sisi tukaamrishwa nini? Subra, na ikawekwa malipo makubwa kuhusu as-sabr. Na sabr ziko aina mbili kulingana na ahwali zake, yanqasim qismain. Kuna as-sabr al-jamil, kuna as-sabr al-jamil. Nao ni ipi? Wa huwa sabrun bighairi shakwa ila al-makhluq. Ni wewe usubiri pasina kumshtakia kiumbe yote, ushtaki kiumbe, usubiri tu. Hii to sabrun jamil. Usimshtakie nani? Kiumbe. Lakini kumshtakia Allah yajuz wala ma yajuz? Yajuz. Na ukimshtakia Allah tutasema bado wewe sabrun jamil uko naye, si kwamba imekutoka kwa sababu hukumshtakia kiumbe. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye haki fi Yaqub alayhi salam, alipoambiwa Yusuf amepotea, asema fa sabrun jamil wallahu almusta'an ala ma tasifun. Sio? Alafu mbele akisema nini? Inma ashku bathi wa huzni ila Allah. Fa sabrun jamil kwanza. Wazi غير واضح. Alafu mbele akasema inma ashku bathi wa huzni, nashtakia huzni zangu kwa nani? Ila Allah. Kwa hivyo ilimtoa Yaqub kwenye daraja ya sabrun jamil? Haikumtoa. Alibakia pale pale kwenye sabr jamil al-jamil. Sabr ya pili ni as-sabr al-mahmud. Yaitwa sabr lakini ni mahmud, si jamil. Nao ni ipi? Wa huwa ma kana fi mawdhihi, ni pale tukio likitokea, msiba ukitokea pale pale ukasubiri. Hiyo sabr al-mahmud. Idha kana as-sabr 'inda as-sadmati al-ula, pale mwanzo msiba kutokea usubiri. Ukitukana pale ukafanya jaza, خلاص utakosa sabr mahmud. Lidhalika fi sahih min hadithi Anas kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam marra ala qabr al-mar'a tabki, kwenye kaburi analia, amlilia mwana. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia ittaqillaha wasbiri, akamwambia ilaika anni, achana na mimi, innaka lam tusab bimithli musibati. Anaambia hivi sababu wewe hujafiliwa bwana. Maskini hakujua. Baadaye watu wakamwambia yule ni Rasulullah, ni Rasulullah. Akatoka mbio akajuta, akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mimi sijua kama wewe. Akamwambia innama sabru inda sadmati alula. Kwisha shapoteza ajr. Tabihu. Kwa hivyo sabru pia kwenye dawa ni muhimu. Watu watakutukana, watakusema, watakuudhi kwa maneno, watakuudhi kwa vitendo. Sote madai. Hata wewe kwako usiudhiwa nyumbani. Mtoto atakuudhi, mkeo atakuudhi, tasbir. Sabru si ya walimu tu, sote kullana walimu, sote walimu. Lidhalika yajib pia tufanye nini? Sabr. Kisha baada yake akastadili na hii sura. Amesema huko juu wa ma'rifatu dini alislam bil adilla. Alipokuambia dini ni mpaka dalili, alafu Sheikh Islam yeye mwenyewe akatabikisha. Baada ya kukwambia haya mambo manne ni wajibu na dalili zake, Akakupa dalili yeye kabisa. Imam Muhammad akataja dalili kabisa ili kutekeleza yale aliyosema kwamba dalili si kitu tunasema dalili ndio mubashara, naye akataja dalili kuthibitisha kwamba ilmu yake na yeye waitumia. Akasoma aya wal asr innal insana lafi khusr, hii sura illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Hii sura shaisoma yaonesha martaba nne. Wanadamu wote wako kwenye khasara, kullu nas khusranin illa alladhina amanu. Na hapa kuna ilmu, لأن العلم إيمان haipatikani bila ilmu, وعملوا الصالحات ndio amal, وتواصوا بالحق ndio da'wa ilayhi, وتواصوا بالصبر ni الصبر على الأذى فيه. Ndio Imam Shafi'i akasema law ma anzala Allah hujjatan ala khalqi illa hadhihi sura lakafathum. Yani hii sura lao hakuna sura nyingine iliyoteremka ila hii, hii sura yatosha kukufikisha peponi. Kivipi? Kwa sababu yasema Allah amefunga hasr, innal insana la fi khusr, wote mna hasara illa hawa ndo hawana hasara, alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr, hawa ndo wale almuflihun fil akhirah. Kwa hivyo ukitabikisha tu hii sura utafaulu faulu. Yani hii sura yatosha kukutia peponi. Maana yake ni haina maana kwamba hii sura imebeba halal na haram zote, la. طيب وقال البخاري باب العلم قبل القول والعمل. Naona Bukhari sema nini? Al-ilmu kwanza ni kusoma, kabla al-qaul, kabla hujazungumza, wal amal wala hujatenda. Unaona tofauti? Mwanzo ni usome, kisha useme, kisha utende. To Allah akasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. La taqfu, sijaribu kuzungumza kitu huna elimu nacho. Wadalilu qawluhu ta'ala, dalili ya kuonesha lazima kwanza usome kisha ndio ufanye. Bukhari kastadilna hii aya fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kwamba hakuna mola kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kwanza akataja nini? Fa'lam, ilm kwanza. Kwanza ni ilm, kisha ndo akataja amal, fastaghfir wastaghfir wastaghfir li dhanbi, hiyo ni amal. Kwa hiyo mwanzo ni ilm kisha amal. Huwezi kumwabudu Allah ala jahl jamaa, utamwabudu Allah ala jahl itakuwa hatari. La budda tutaallam, kisha ibada yoyote jifunze kwanza. Fabada bil ilmi qabla al-qawl wal amal, akaanza na ilmu, yani Allah alianza na ilmu aliposema fa'lam, qabla al-qawl wal amal aliposema wastaghfir. Sawa. Kwa hivyo hiyo ndo umuhimu wa ilmu na umuhimu wa haya masala manne. Kwa hivyo ni wajib jamaa tumsome Allah, tumjue mtume, tujue dini. Baada ya kujua tufanye amal kulingana tulivyosoma. Baada ya kusoma ni wajib tuwalinganie wenzetu kwenye barabara hiyo. Baada ya kufanya hivyo kulingania, tuwe na subira, kwa sababu tutaudhiwa, tutatukanwa, tutasemwa, utafanya kila kufanya. Lakini wewe tarajia kwa Allah, usitarajie kwa watu. Kwa watu wewe tarajie kinyume tu. Fil ghalib wengi watakukalia kinyume. Huwezi kutaridhisha watu kwa mustawa wote, huwezi kuwaridhisha. Huwezi kuridhisha watu kwa tabakati zao zote, ngumu sana. Lazima hawa watakupenda, hawa watakuchukia. Hii ni sunnatullah fil ardh. Kwa hivyo wewe subiri. Mtume alayhi salatu wasallam alisubiri. Alifanywa mangapi tumesoma kwenye sira? Kadhalika na sisi lazima tusubiri. Kwa sababu gani? Awatakia watu khairi, ile khairi imfikie, kwa sababu ukishindwa kusubiri utatupa dawa. Ukitupa dawa utaua umma mzima, utaleta hasara. Umma hakuna mwenye kuwafundisha, wewe ni umma utabakia vipi? Mayit, wal iyad billah. Taib. Kwa hivyo hii ndio darasa ya kwanza kuhusu haya masail nne na dalili zake, na kwamba ni wajib kujifunza pia haya masala manne kwa kulingana na istitaa yako na ilmu yako. Kwa hivyo sote hapa yafatu ya ulama kulingana na hichi kitabu tuyajua haya mambo manne. Ama ile ilmu zaidi ya haya, ilmu hii usulu tauhid, hizi ni wajibu sote. Ama furu' al-fiqh wa furu' hizo sasa ni istihbab, wakisoma wengine la maana, lakini haya ni lazima sote tuyajue. طيب نكتفي بهذا القدر إن شاء الله. قليلا. تفضل.